Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo. Bwana, na kama tunavyojua ni kwamba wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup tayari wamekwisha safiri kuelekea kule nchini Algeria kwenda kukabiliana na wapinzani wao ambao wataweza kukutana nao wikendi hii. Na Young Africans waliweza kusafiri hapo jana, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuondoka alfajiri ya leo kuelekea kule nchini Algeria. Na mimi nipo na taarifa zote zinazohusiana na klabu hiyo pamoja na kikosi ambacho kimeweza kusafiri kuelekea kule nchini Algeria kwenda kukabiliana na wapinzani wao ambao watakuwa ni CS Constantine kutokea kule nchini Algeria. Lakini cha msingi kwa wao ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajitokeza ama zinaendelea kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo. Kama nilivyokuambia ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho tayari kimekwisha anza safari alfajiri ya leo kuelekea kule nchini Algeria kuweza kukabiliana na wapinzani wao weekend hii dhidi ya CS Constantine ya kule nchini Algeria. Kama tunavyokumbuka ni kwamba mchezo wa kwanza wa wekundu wa Msimbazi Simba kunako kombe hilo ulifanyika pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye uwanja wa Taifa, na wekundu wa Msimbazi Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 ambapo walikuwa wanacheza dhidi ya Bravos kutokea kule nchini Angola. Basi naenda kukupa kikosi kizima ambacho kimeweza kusafiri leo hii kuelekea kule nchini Algeria. Magolikipa ni Musa Pimpin Kamara ambaye tunajua ni golikipa nambari 1 kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini golikipa wa pili ni Aishi Salum Manula pamoja na Ali Salim Katoro. Hao ndio magolikipa ambao wamesafiri na timu kuelekea kule nchini Algeria. Lakini kwa upande wa defenders kwa maana ya walinzi kuna Che Fondoh Malone beki wa kati pamoja na Chamou Karaboue, Abdul Razak Hamza, Shomari Kapombe Baba Esther huyu ambaye ni mbavu ya kulia pamoja na Mohamed Zimbwe Huseni mbavu ya kushoto, Valentin Nouma pamoja na Kelvin Kijili. Lakini upande wa midfielders kwa maana ya viungo hawa waliosafiri ni Mzamiru Yasin Selemba, Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Ladack Juma Chasambi pamoja na Augustine Okejepha, Omari Omari pamoja na Edwin Balua, Kibu Dennis, Jincha Zawa pamoja na Awesu Ali Awesu. Lakini upande wa strikers kwa maana ya watu ambao watakuwa wanasimama pale kwenye eneo la mwisho kwa maana ya namba 9, kama kawaida Lionel Christian Ateba Mbida amesafiri naye na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Steven Desse Mukwala raia wa Uganda huyo ambaye tunakumbuka alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule Asante Kotoko ya nchini Ghana. Bwana, hicho ndo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimesafiri na timu kule nchini Algeria. Lakini wachezaji ambao wamekosekana hapo ni Yusuf Kagoma ambaye tunajua alikuwa majeruhi na licha ya kurejea lakini bado hajamridhisha mwalimu, kwa hiyo bado ataendelea kuingia kwenye kikosi mdogo mdogo kwa maana ya kuendelea kufanya mazoezi madogo madogo ili kwenye mechi ijayo basi aweze kujiunga na kikosi cha kwanza. Bwana, lakini kama nilivyokuambia kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu kama nilivyokuambia ni kwamba unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe afu unawasha notification on ili kile Kila ambacho kitaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo unakuwa unapata kwa uzuri zaidi, lakini unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, tukutane.